Hizi karatasi sana sana mi husema huandikwa na wakili.
Naam.
Lazima mwanasheria ndo aziandike, na Kenya hii twajua mwanasheria ni wakili ambaye kwamba yajua labda huyu mtu ana tatizo gani na karatasi zaandikwa vipi.
Naam, kabisa. Naam.
Ila kuna watu ambao kwamba labda atasema mimi nina ndugu yangu ajua kuandika, na shemegi yangu ajua kuandika, fulani ataniandikia.
Naam.
Sisi kotini hatuna masharti kuuliza imeandikwa na nani, ila tu mwelekezo wetu na usisitizo ni kwamba ikiandikwa na wakili huwa iko na weight, iko na uzito fulani.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo baada ya kusema Republic of Kenya in the Kadhi's Court at Mombasa na case number, lazima pia yaelezwe majina ya mwenye kushtaki na majina ya mwenye kushtakiwa.
Naam.
Mwenye kushtaki kwa jina la kimahakama aitwa petitioner, mwenye kushtaki, na mwenye kushtakiwa aitwa respondent.
Mwenye kushtaki.
Kwa hivyo lazima iandikwe mwenye kushtaki ni fulani na mwenye kushtakiwa ni fulani.
Naam. Naam.
Baada ya hapo sasa twaja katika mfumo wa kesi wenyewe. Jambo la kwanza huwa kuna description of parties, kuelezea hawa wenye kushtakiana ya kwamba huyu mwenye kuleta kesi kotini, ikiwa ni kesi za talaka mara sana sana ni wanawake, petitioner ni mwanamke Muislamu mwenye akili timamu.
Respondents.
Lazima hivi vitu vitajwe. Kitu cha kwanza ni mume au ni mke.
Naam.
Sana sana kesi za talaka ni mke. Mwenye kuleta kesi kotini ni mwanamke, tena Muislamu, tena mwenye akili timamu.
Naam.
Hilo lazima litajwe, na pia aelezee address yake, atapatikana vipi.
Ndio.
Na siku hizi kuna namba za simu, kuna email address, lazima ziweko. Halafu mstari wa pili amwelezea huyu mshtakiwa ya kwamba respondent ni mwanamume Muislamu mwenye akili timamu, aishi mahali fulani, address yake ni hii, email address ni hii, namba yake ya simu pia ni hii.
Naam. Naam. Ni hii. Naam.
Hilo pia lazima litajwe.
Ndio.
Baada ya hapo, ikiwa ni kesi hii ya talaka, lazima huyu mlalamishi atuambie hii ndoa kwanza ilifungwa lini, ndoa ilifungwa wapi, mahari yaliyokubaliana ni kitu gani? Je, mahari yamelipwa ama hayajalipwa?
Naam.
Pengine yamelipwa nusu na nusu haijalipwa, lazima iorodheshwe.
Naam.
Na kama ndoa hii iko na watoto, lazima watoto watajwe ya kwamba ndoa hii imebarikiwa na mtoto mmoja, ataje jina na ikiwezekana pia umri wake.
Wawili.
Ikiwa ni watoto wawili, majina yao na umri. Hii ni description ya yule mwenye kuleta kesi, mwenye kushtakiwa, ndoa ilipofungishwa na kama kuna watoto.
Na naam.
Lazima hili pia lipatikane.